Hali ya kukosa namna ya kulipa karo ya masomo yake ya utabibu ilitishia kuangamiza ndoto yake Lilian Atieno. Binti huyu mwenye umri wa miaka 28 anaeleza kwamba ndoto yake ya kuwa muuguzi ilianza mwaka 2017.
Wangu alikuwa anauza kwa hoteli, kibanda. My dad anajenga, ni fundi wa kujenga nyumba. So, alafu we are a big family. So you can imagine chakula ni shida.
Lakini katika mwaka wake wa pili wa masomo, hali ikawa ngumu zaidi na kumlazimu kuacha shule kwa kukosa karo. Anasema ilimbidi kuingia mitaani na kuanza kuuza nguo kuukuu maarufu mitumba ili kuweza kujikimu pamoja na ndugu zake 10.
Nikatoka shuleni karibu miezi 6. Nilikuwa nauza mitumba. Nilikuwa natembea soko tofauti tofauti, nikauza mitumba 10 bob, 20 bob. At some point nili lose hope of going back to school kabisa kabisa.
Ndoto yake ilishika kasi tena pale alipopata mfadhili wa kumwezesha kukamilisha masomo yake baada ya chombo kimoja cha habari nchini kuangazia masaibu yake.
From 2019, we know Lilian as a student.
Anasema kuanzia mwaka 2019 tumemjua Lilian kama mwanafunzi. Tulipata taarifa kwenye chombo kimoja cha habari nchini kuhusu changamoto yake ya kupata karo na tukamsaidia. Na kutokana na juhudi zake, mwaka 2021 tulimwajiri kama muuguzi aliyesajiliwa. Ameweza kupata ujuzi wa hali ya juu kwenye hospitali hii na tunajivunia sana hatua alizopiga. Lilian Atieno amekuwa akifanya kazi kwenye hospitali ya Mediheal mjini Nakuru. Hii leo Lilian ana furaha isiyo na kifani baada ya kupokea uteuzi kwenye hospitali moja Uingereza ambapo atahudumu kama muuguzi.
Kwanza kupanda ndege. Naenda kupanda ndege. So tuanze hata before nifike. Yani I can't, at some point nilikuwa najiuliza juzi, like, is this really me? All I ever wanted was maybe nikuwe na a stable job.
Wauguzi wenzake wamemtaja Lilian kama mwanamke aliye na bidii, aliye na nidhamu na anayejitolea kwa hali na mali.
Tell them it is good to be.
Wazazi kwenye wodi ya watoto alipokuwa akihudumu walihuzunishwa na taarifa za kuondoka kwake, lakini wakamwandalia karamu ya kumpongeza kwa ukarimu wake. Anapopiga hatua nyingine maishani, Lilian anawashauri vijana wanaopitia magumu kutokata tamaa.